Mkuu wa Mkoa wa Singida Mheshimiwa Halima Dendego amewataka wakurugenzi wa hospitali na zahanati zote zilizopo mkoani humo kutoa taarifa za vifaa vyote vilivyopo vya kutolea huduma, na amewataka kuwa wazalendo kwa kutunza majengo ya hospitali pamoja na vifaa ili kuimarisha utoaji wa huduma zilizo bora.
Kwa mkurugenzi, na niseme kupitia hapa kwa maana ya mkoa mzima, kwa hospitali, zahanati, vituo vya afya, mimi naomba niwape mwezi, maana najua mna vitu vingi, niwape mwezi ili kila mkurugenzi aniletee kitabu ya kila kifaa kilicholetwa katika eneo la kutolea huduma. Nakala itakuwa hapa kwenye kituo husika, nakala moja kwa mkuu wa wilaya, nakala moja ofisi ya mkurugenzi, nakala moja ofisi ya nani? Ya mkuu wa mkoa. Lengo ni nini? Wote tubanane katika kutunza vifaa hivi. Vifaa vinavyotoa huduma ya afya ni ghali sana, lakini na nyinyi wenyewe mlioko kwenye kituo mmenisomea taarifa nzuri kweli kweli, na ninakushukuru msoma taarifa kwa sababu mtu anaielewa kazi yake, kwa hiyo anapokusomea anatiririka tu. Niwaombe sana, yaani uzalendo wenu namba moja ni kutunza haya majengo na vifaa vilivyokuwepo, ili na sisi vitutunze. Haya majengo haya ni yetu sote, wala hajalengwa mtu mwingine yoyote, ni sisi tuliokuwepo hapa na wengine, maanake hujui siku wala saa. Uongo kweli? Unaweza ukatoka tu hapo ukakumbwa na bodaboda ukawa mhanga hapa. Uongo kweli? Kwa hiyo naomba myatunze haya majengo. Ndani ya miaka hii mitatu ya Dr. Samia, haya majengo Tanzania yameshushwa. Kwa hiyo anasema mnyongeni, mnyonge, mnyongeni haki yake. Hawa watu walikuwa wanasafiri umbali mrefu sana kwenda kutafuta huduma maeneo mengine, lakini leo wanapata huduma hapa hapa sehemu ambayo wao wanaishi, na wengine badala ya kupanda baskeli na pikipiki wanatembea kwa miguu. Uongo kweli? Na haki ya kwanza ya kumpa Mheshimiwa Rais wetu na serikali anayoiongoza ni kutunza majengo, kutunza vifaa tiba, lakini na sisi wenyewe watoa huduma kujitunza, na mwisho kabisa kuwatunza wagonjwa, kwa maana wale walengwa ambao tunawapokea katika kituo hichi.
Pia amesisitiza huduma za mama na mtoto kuendelea kutolewa bila malipo na wazee kupewa nafasi yao kama serikali ilivyoagiza katika vituo vyote vya afya.
Lakini kwenye afya tuna mambo ya msingi. Jambo la kwanza, under 5 na wakina mama wajawazito. Hizi huduma zinatolewa bure, si ndio jamani? Maneno haya ni ya serikali wala sio ya kwangu. Hakikisheni mnasimamia hawa watoto wa chini ya miaka 5, hawa wakina mama wajawazito wakija hapa waone ni sehemu yao ya huduma walioandaliwa na serikali yao. Wapokeeni kwa furaha, wapeni faraja wagonjwa ili wapate matumaini mapya. Jambo lingine ambalo hatufanyi vizuri kwenye afya ni tiba ya wazee. Kuna wazee ambao tukishawapitisha kwenye vikao vyetu huko, orodha zake zile zinatakiwa ziwemo kwenye hospitali, vituo vya afya, tuwape kadi, na wakija hapa wakute wana chumba chao. Maana hii ni hospitali, ni kubwa, ina vyumba vingi. Wakute wana dirisha lao, wakute wana mtu ambaye anawasikiliza kwa upendo mkubwa wazee wetu wale. Mmeweka na lebo kubwa kabisa. Na wakikaa hapa tuweke hata mpango bora, akifika angalau anakaribishwa na maziwa na maji ya kunywa na chai. Wamefanya kazi kubwa kuendeleza taifa hili. Kama wamefikia uzeeni sasa tuwalee, na sisi wenyewe tukijijua tunaelekea huko. Kwa hiyo tusiwanyanyapae, tutakaa kama mkoa kuweza kupanga tuhakikishe dawa zote zinapatikana, kwa sababu vituo hivi tunazalisha. Uongo kweli? Kwa hiyo sio kila hela tutakaozalisha katika hospitali zetu iende kwenye maendeleo tu. Maendeleo mbona makubwa yameshafanywa na serikali. Tuwe tunatenga fungu fulani kwa ajili ya kushughulika na magonjwa ya wazee, na yanajulikana, yanajulikana kabisa. Kwa hiyo tuyaangalie, tujue kwa mwaka ni kiasi gani, tutenge na dawa zao. Wakija hapa waseme kwa kweli tunamshukuru Mungu, tumeshughulikia taifa hili, tumelitendea haki taifa hili, lakini leo taifa hili na lenyewe linatulea. Tukiwalea vizuri hao wazee wetu ni baraka.
Nikiangalia huduma nyingi zinapatikana hapa na ndio furaha yangu mimi. Tulichobakiza sana sana ni zile njia za kutembelea. Sasa zile njia, mkurugenzi, sio anasa. Kwa hospitali zile njia zina maana kubwa kweli kweli. Kuwafanya hawa wafanye kazi yao kirahisi. Vinginevyo akitoka mgonjwa theater inabidi mumbebe. Uongo kweli? Kwa hiyo tuone sasa tunakimbiza vipi na tuanze katika yale maeneo ambayo ya kimkakati. Theater odini, theater maabara, kuna mionzi sijui wapi, ili zikamilike ili hawa kazi yao iwe rahisi.
Majina langu ni Mohamed Galawa Lwao. Kwa serikali kitu walichokifanya ni kizuri katika kuendeleza huduma za jamii hizi ambazo zimo mbele yetu, lakini kuna kitu kimoja ambacho kinakuwa na wasiwasi. Huu umri wa kutoka miaka 0 mpaka 5, wengine huduma zao zinakuja kulegalega, inakuwa haieleweki kana kwamba hahudumiwi ipasavyo, kwamba wengine wanaambiwa kwamba wawe na bima kupitia wazazi wao, lakini kwa kitengo kile wanaposema 0 mpaka 5 wahudumiwe bure, bado kile kija hakijaeleweka vizuri. Huduma kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu, na hasa upande wetu kwa wazee wanatujali sana, na huduma zingine hata ukija namna wanavyowapokea hawa walezi wetu ambao wanahudumia wagonjwa, kwa kweli tunamshukuru Mungu. Tunaomba waendelee na mpango wa namna hiyo.
Serikali yetu imekuwa ikijitahidi kuboresha huduma za afya nchini ili kuwasaidia wananchi kuwa na afya bora, na sote tumekuwa mashuhuda katika hilo. Hii ni Singida Online News.